بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Tukaendelea katika darsa ya fiqhi, الفقه على مذهب الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. Tuko katika risala المبادئ الفقهية على مذهب الشافعية, na tumefikia katika alistinja. Leo tuondokea hapo. Alistinja maana yake neno hili Kiswahili wanaita kuchamba au kujisafisha. Anasema alistinja huwa izalatu ma talawwatha bihi almakhraj. Huwa izalatu ni kuondosha, ma talawwatha bihi ay tawassakha bihi, kuondosha kile ambacho kimechafuliwa na almakhraj, na ile sehemu ambayo yenye kutoka ile haja, ima haja kubwa au ndogo. Kwa utakiwa ukiondosha kile kilichotoka ambacho kimechafua sehemu ile ya makhraj, ile sehemu ya matokeo ambayo ni sehemu ya siri, imma qubul, sehemu ya siri ya mbele, au dubur, sehemu ya siri ya nyuma. Bima'in, kwa kutumia maji. Hiyo ndio asli, kutumia maji na ndio bora zaidi, au hajari, au kutumia mawe, au nahwihi, au mfano wa hayo mawe. Ataelezea kaifiyatul istinja, namna ya kuchamba au kutawadha au kujisafisha. Yumsahu al-khariju bi thalathati ahjarin. Yumsahu al-kharij, kitafutwa kile ambacho kilichotoka, ima ni kihaja kubwa au ndogo, bi thalathati ahjari, kwa kutumia mawe matatu. Na maana likiwa ni mawe lazima masharti yawe matatu, moja, mbili, tatu, au likiwa moja pia inafaa, lakini liwe na ncha tatu, pembe tatu manake. Kwa watumie mawe matatu, hatta tazula ainu najasati, mpaka iondoke ile najisi wenyewe. Ainu najasa ai dhatu najasa, ile najisi yenyewe mpaka iondoke. Yughsalu bilmai, kisha ataosha kwa maji, liyazula atharu najasa, iondoke ile athari ya najasa, athari ya najisi. Kwa ina maana akitumia jiwe ataondosha kweli ile najisi yenyewe, lakini haitaondoka athari yote. Kwa baada ya hapo atatumia maji aondoshe ile najisi yote. Kisha anasema wayajuzu liqtisaru, na inafaa kufupilizika, kutosheka, ala ahadihima, moja ya vitu hivyo viwili, ima maji au mawe. Waweza kutumia maji peke yake au kutumia mawe peke yake, lakini walmau afdal, lakini maji ndiyo iliyo bora zaidi. Ukitumia maji ndio bora zaidi. Shurutu listinjai bilhajar, masharti ya kuchamba au kujisafisha kutumia mawe. Kwanza kabisa, awalan alla yajiffa najasu, isije ikakauka ile najis, wala yantaqil, wala isije ikaondoka ile sehemu ambayo ilitoka. Mathalan katika halqatu dubur, katika ile sehemu duara ya sehemu ya siri ya nyuma, isiondoke katika ile duara. Ama ikitapakaa katika masuala ya makalio itakuwa haifai tena, au sehemu ya siri ya mbele iwe katika ile rasu dhakar, katika ile kile kichwa, lakini ikitapakaa hapo haitofaa tena.
Manake wala yantaqil, isiondoke. Kwa isikauke kwanza, alla yajifa najas, najisi isikauke, kwa sababu ikikauka inakuwa ni uzito, yani ya'sur zawaluhu, manake inakuwa uzito kuondoka kwake ile najisi. Kwa utatumia maji, yataayanu alma, hapo maji itakuwa ni lazima kutumia ikikauka. Kadhalika ikiondoka, ikigura sehemu ile, itakuwa yataayanu alma, maji itakuwa ni lazima mtu atumie. Thania, sharti la pili, alla yakhtalita binajasin akhar, isije ikachanganyikana na najisi nyingine. Alla yakhtalita binajasin akhar, isije ikachanganyikana na najisi nyingine. Ikichanganyikana na najisi nyingine itakuwa haitofaa. Mathalan, mtu amekojoa kisha baadaye katika ule mkojo tahamaki anaona kuna damu, basi ishakuwa najisi nyingine hiyo, haitofaa yani kufanya yani istijmar au kufanya kujisafisha kwa jiwe, haitofaa. Thalithan, ya tatu, alla yatajawaza almakhraj, isije ikavuka ile sehemu ambayo iliyotoka, kama nilivyoelezea mwanzo, ikatoka pale ikavuka, isivuke, baki pale pale. Rabia, ya nne, an yakuna alhajaru, liwe lile jiwe au yale mawe, au ma yaqumu maqamahu, au yale ambayo yanayosimama sehemu ya jiwe, jafan, kiwe ni kitu kimekauka kikavu, manake yabis. Kwa ina maana ima lile jiwe yenyewe ile kavu au kitu kinachosimama sehemu ya jiwe nini, mfano tishu zile za kutumia au kitu kikavu na vitu kama hivyo. Tahiran, lazima iwe tahara ya mawe, ikiwa na najisi hatofaa. Mfano mathalan mtu anataka kujisafishia kwa arrauth, kinyesi pengine kimekauka, haitofaa. Au al-idham, au anataka kujisafishia kutumia mifupa, pia haitofaa. Kadhalika qari'an, iwe hayo mawe au hicho kitu ni chenye kung'oa, kinaondosha, kisiwe tena ni kitu ambacho ni kitu kilaini. Imeeleweka? Mathalan kitu kama safwan, maanake ni kitu chenye kuteleza. Kiwe ni kitu qari'an, kitu ambacho ni chenye kung'oa. Ama ikiwa kama vile chenye kuteleza kioo, barafu, haitofaa. Kwa hiyo qari'an linnajasati, kiwe ni chenye kung'oa na kuondosha ile najisi. Ma yaqumu maqama alhajar, jambo jingine, kile ambacho chenye kusimama sehemu ya jiwe. Yaqumu maqama alhajar, inasimama sehemu ya jiwe. Maana yake mawe yakikosekana, kuna vitu vingine vinasimama sehemu yake kufanya kazi kama mawe. Kullu jamidin, kila kitu kikavu. Kitu jamid kikavu, maana yake kitu kigumu. Tahirin, ambacho kiko tahara. Ghairi muhtaramin, kisiwe ni chenye kuheshimiwa. Ikiwa ni chenye kuheshimiwa hakitofaa. Mathalan mtu anataka kujichambia kwa kitu kama kutumia boflo, khubz, mkate, haitofaa. Sababu khubz ni kikavu ndiyo, lakini ni muhtaram na kitu chenye kuheshimiwa, tena yukal, kinaliwa, itakuwa hii ni ghairu jaiz, itakuwa haifai. Mathalan hivyo vitu ambavyo vinafaa kusimama sehemu ya jiwe, kawaraq, waraq ni kama yani kawaraq, kama karatasi zinaingia karatasi, lakini ambazo hazina ndani yake nini, Alquran Alkarim, wala hazina maneno ya maulama wala hadithi wala ilmu. Karatasi tu, pengine ni karatasi ipo tu. Au hapo katika waraq pia inaingia nini, tishu, zingize hapo tishu, au sio tishu zile tishu, na kuna zile nyingine zinaitwa vipi zile kwa kitaalamu wanazitumia sana watu katika vyoo, nini sijui nini, pepa, kitu kama hicho, zile zinaingia. Wa khashabin, kadhalika mbao, mbao inafaa, haina shida. Sunanul istinja, sunna za istinja, kujisafisha. Taqdimu rijli lyusra, mtu akiingia chooni atakiwa atangulize mguu wa kushoto, inda dukhul, wakati wa kuingia kwake huko chooni. Walyumna, na atangulize mguu wa kulia, inda alkhuruj, wakati wa kutoka huko chooni. Jambo la pili, an yaqula, na hapa ukiingia msikitini unatakiwa ingia mguu wa kulia, ukitoka msikitini utoke na mguu wa kushoto. Watu wengi wanaghaflika, lakini akiwa chooni hasahau. Lakini msikitini anataka kufanya sehemu tu kama sokoni, aingia tu ovyo ovyo, lakini chooni utamuona yuko makini.
Anaingia kwa mguu wa kushoto, anatoka kwa mguu wa kulia. Msikitini hana umakini wowote, ajifanyia tu. Jambo la pili, an yaqula almustanji, aseme yule ambaye mwenye kustanji, mwenye kujisafisha, inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake kwa chooni, aseme bismillah, kwa jina la Allah adkhul, ndio takdiri yake. Maana yake kwa jina la Allah naingia chooni. A'udhu billahi, najikinga na Allah, min alkhubuthi, na mashetani ya kiume, wal khaba'ith, na mashetani ya kike. Wa inda khurujihi, na wakati wa kutoka kwake. Na akisahau dua, akiingia bila kuisema hii bismillah, basi mashaitani shayatin wanamchungulia uume wake, sehemu yake ya siri, kumbe ana dude kubwa hii, mama we, wafaidi tu pale mashaitani, jamaa hatari huyo, wamchungulia, ana babu duma lile latisha, wanaye wampiga chabo tu mashaitani, wakina wakimzodoa akisahau, kwa sababu Allah jalla wala, Mtume alayhi salatu wassalam ameelezea kuwa baina ya mwanadamu tupu yake na mashaitani kwa stara nini? Bismillah. Akisema bismillah ndio stara yake, ameshaika nini? Sitrin, yani ile stara. Kwa ina maana kama hajaweka bismillah hana stara yoyote. Kwa asisahau, muhimu Muislamu afanye. Wa inda khurujihi, na wakati wa kutoka huko chooni aseme alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye adhhaba anni, ameniondeshea mimi aladha, udhia, wa afani, na amenipa mimi afya. Na baadhi wanachuoni wanaona hadithi hii haijathibiti. Ukitoka usemeje? Useme ghufranak, manake naomba msamaha kutoka kwako ya Allah. Kwa nini unaomba msamaha? Kwani umefanya kosa gani? Wanasema ahlul ilmi, umeingia chooni kwanza umekaa sehemu tupu tupu, kadhalika kuna haki nyingi za Allah hujazitekeleza, chakula kile umekwenda kukitoa kule, hujafanya ibada yoyote, pengine umefanya ibada kwa uchache. Kwa hiyo ile taksiri yako ndio namuomba Allah msamaha. Jambo la tatu, an yabtaida an a'yuni nnas, ajiweke mbali. An yabtaida manake ajiweke kando, an a'yuni nnas, kutokana na macho ya watu. Akifanya haja ajiweke mbali na macho ya watu, hata la yarahu ahadun, mpaka asije akamwona mtu yoyote. Wala yasma'u sauta ma yakhruju minhu, wala asije akasikia mtu yote sauti yake kile ambacho chenye kutoka kwake katika haja kubwa ndogo. Wala yashumma rihahu, wala mtu asije akanusa harufu yake, ikawa tena atoa mizinga hiyo huko mizigo buh, watu kuna nani huko Mbagala nini mabomu? Ah, si mabomu, kuna jamaa yuko akaa mbali. Au harufu atoa sehemu yake, yani atoa kinyesi au haja kubwa, watu wote msikiti mzima wasikia harufu hiyo, wanaudhi watu mpaka msikiti watu wataka kukimbia na kuhama. Asifanye hivyo. Na hapa kuna kosa watu wanaolifanya, na hasa hasa baadhi ya misikiti. Misikiti mingine watu wana heshima zao. Baadhi ya misikiti utakuta mtu si hii nini dihiliz, unaita nini, kordo ya chooni, watakuwa mtu anakaa chini ya mlango anamsubiri mwenzake. Hii sio heshima, ile inaitwa khala. Al-khala maana yake ni chemba, mpe nafasi mwenzako, ataka kutoa upepo, ataka kujiachia, mpe nafasi, kaa mbali. Hasa akitoa kitu anza kupiga kelele, hey, jamaa piga mabomu huyu, jamaa ana harufu mbaya huyu, jamaa hali matunda, kuna ambao ukae pale wewe, mbona huna heshima, kaa mbali. Kisha mtu mwingine anazidi hapa anamgongea mtu koko koko. Ndio baadhi ya watu wa Kigoma wakamwambia pita au pita mlango wa nyuma, kwa sababu hii ni si adabu. Kwani yule anataka kukaa kule hata umrudishie, na ukimrudishia kule pengine maskini aanze kujipaka mikojo umsumbue. Mwache afanye raha yake amalize. Hakuna mtu yote anayetaka kuishi kule kule. Umefahamika? Mfumo. Kwa hiyo jambo liko hivyo. Jambo la nne, an yastanjia biyadihi al-yusra, astanji na ajisafishe kwa mkono wake wa kushoto. Wa an yaghsilaha, na auoshe mkono huo wa kushoto, kabla listinja, kabla ya kutawaza au kujisafisha, auoshe kwanza. Wa baadahu, na baada ya kufanya istinja ajisafishe. Na hii watu wengi wamekosa adabu hii. Utakuta mtu baada ya kumaliza haja kono lake tu alitia kule katika sehemu ya siri. La, Usiutie mkono kwanza, usafishe, kwa sababu hujui una kitu gani, pengine una sumu au una kitu kitakuletea maradhi. Usafishe kwanza, kisha ndio jisafishe. Na baada ya kujisafisha usafishe tena, na ukitoka chooni kama kuna sabuni jisafishe kwa sabuni, ni bora zaidi. Baadhi ya misikiti, Allah alipe kila la kheri, utakuta kuna mfereji maalumu ambao umewekwa mmoja, mtu akitoka chooni afanye nini? Ajisafishe. Ile ndio aula, ndio bora zaidi. Kadhalika khamisa, jambo la tano, an yastabria mimma kharaja minhu, ajitakase, ndo an yastabria, ajitakase mimma kharaja minhu, kwa kile kilichotoka kutoka kwake. Na hii kujitakasa, alistibra, wanasema hawa wanachuoni wa Kishafi, ni mtu vile baada ya kufanya maliza haja anatakiwa yani ahakikishe maana yake mkojo wake umeshamaliza. Vipi? Wanasema atembee kwanza mule chooni, wengine wanasema kwanza ajikoholeshe, afanye ile ya nahnah ile kama kuna haja fanya nini imalize, au asimame na vitu kama hivyo. Lakini baadhi ya wanachuoni wanaona hii ni uzushi, ni bid'a na ni mtihani kwa kweli, ni kujikalifisha, hakuna haja ya kufanya hivyo. Imeeleweka? Wewe jisafishe kiasi ya kuwa ile ghalabatu dhanni, dhana yako imeghilibu tayari, imeshamaliza haja yako, ndio fanya nini, utoke. Makruhatu listinja, vitu wenye kuchukizwa katika kujisafisha. Awala, ya kwanza, albaulu fi lmai lkathir, kukojoa katika maji mingi. Albaulu fi lmai lkathir, kukojoa katika maji mingi. Thania, jambo la pili, hamlu ma fihi dhikrullah, kubeba kile kitu ambacho ma fihi, ambacho ndani yake kuna dhikrullah, utajo wa Allah, pengine pete au pengine kitu chochote kina utajo wa Allah, asibebe, ni jambo la makruh. Istiqbalu alqiblati, kuelekea qibla wakati wa kufanya haja, au istidbaruha, au kukipa mgongo kibla, haitakikani. Mtume alayhi salatu wassalam alisema mtu yote msikipe, yani msikielekee kibla ala msikipe mgongo, bali shariqu au gharibu, maana yake elekeeni upande wa mashariki au magharibi. Imefahamika? Na hapa ni makosa mtu akawa anajenga nyumba kisha sinki lake la choo amelielekeza upande wa kibla, au akifanya haja kibla nakielekea au anakipa mgongo, haitakikani. Lile sinki libadilishe, choo kiache vile vile, lakini sinki badilisha. Kadhalika katika misikiti watakiwa misikiti afwan, masinki wasielekeze wapi? Kibla. Wataka yale masinki wabadilishe, hata kama vyoo vimeelekea kibla. Naam, tayib. Jambo la nne, muqabalatu mahabbi rih, kuelekea ndo muqabala, kuelekea mahabbi rih, sehemu ambako kuna vuma upepo, ndo ile mahabbi rih, sehemu ambako kuna vuma upepo, kuna upepo mkali unavuma, na huo upepo unapiga unaelekea upande huo, na wewe unataka kufanya haja uelekee huko. Ukifanya haja mathalan haja ndogo na upepo unaelekea huko, ya maana ile haja itakurejea wewe mwenyewe. Ndio maana mithili kama mtu kupanda gari, akipanda gari akitema mate kisha yale ule upepo kama unarudi huko, sina yale mate yanamrejea mwenyewe. Basi ndo kadhalika katika wakati wa kufanya haja ndogo atakiwa usielekee upande ambako upepo unavuma. Hii sana ni katika sehemu ya nini? Sahara, katika sehemu ya majangwa au kwa shamba hivyo. Khamisa, jambo la tano, atakalumu, kuzungumza, lighairi talabi, kwa kitu ambacho hutaki wewe, lighairi talabi ma yuzilu bihi najasata, kuzungumza kitu ambacho huhitaji wewe, kitu hicho ambacho unazungumza nacho au unazungumza kwa kitu hicho, yuzilu bihi najasa, kwa kitu hicho unachotaka wewe kitaondosha najisi yako. Mathalan unazungumza kwa sababu uletewe maji, huzungumzi hivyo, wewe unazungumza mambo mengine ya kidunia, mambo mengine haifai, makruh. Bali hadithi yake imekuja kuwa maqtullahi, uchukivu wa Allah unamshukia yule ambaye atakayezungumza wapi? Chooni. Kwa usizungumze, zungumza kwa kitu ambacho una haja nacho, unataka kuondosha haja yako. Mathalan hakuna kopo, unataka kubu la kutawazia, mtu akuletee, sawa. Mathalan mtu ataka almaa, maji hamna. Na katika adabu za chooni, ukiingia chooni kabla ya kufanya haja, kwanza fanya nini? Uangalie katika ndoo maji yamo, katika dalu, je, maji yamo? Imefahamika? Kama maji hamna, kachukue maji. Ndio adabu zake za chooni. Au hii jingine, kwa vile siku hizi kuna hii mifereji, kabla ya kuingia fanya nini? Fungua mfereji. Je, unatoka maji? Yanatoka. Kinga maji katika ndoo, ndio fanya haja yako. Lakini sio wafanya haja kisha watu unajiaminisha kama maji yanatoka katika mfereji. Baada ya kumaliza kushaika mizinga, sinki nzima limejaa mizinga, Wanataka kuwafungua maji, maji hayatoki. Aya, aibu, chooni ya kuingilika, usifanye hivyo. Kadhalika jambo la sita, albasqu, kutema mate, watamakhutu, na kutoa makohozi, bila hajatin, pasina na haja yoyote, kutoa mate tu hivi na kutoa makohozi. Jambo la saba, raf'u albasari, kunyanyua macho, ila samai, juu ya mbingu. Na hii sana katika sahara, lakini sasa hizi vyoo vyetu vina nini? Vina saqaf, vina paa, inakuwa haina haja, haina shida. Kadhalika qada'u alhajati, ya mwisho kukidhi haja, tahta shajaratin, chini ya mti, muthmiratin, ambao unazaa matunda, haifai, usifanye hivyo. Au dhilli, nasema ni makuruhu vitu hivi, lakini vitu vingine ni haramu hasa, kama hili ndivyo ambavyo tumevitaja baadhi yake. Kwa haifai, ni haramu hasa, usifanye haja. Mtu anaweka mizinga yake pale na kinyesi chake, watu wanakaa, anawaudhi, haifai. Au dhillin, au katika mjiti ambao kuna kivuli watu wanakaa, haitofaa, ambao mjiti huo tajtamiu fihi nnas, watu wanakusanyika katika mjiti huo, basi itakuwa haifai, ni haramu jambo hilo kulifanya. Naona tufikie hapa, tuweze kuendelea inshallah katika alwudu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.